Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Haijuzu kutafsiri ndoto bimujarradi nadhari fi kitabi tafsiri, kwa kutazama tu katika kitabu cha tafsiri. Ndio tunawaona leo watu wanajitokeza katika mitandao ya kijamii, analo buku la tafsiri ya ndoto, tena zimetafsiriwa Kiswahili, na wanakaribisha maswali, anaulizwa yeye anatazama kwenye kitabu cha tafsiri. Hii bana si vizuri, unaweza ukakosea, japokuwa ziko tafsiri ambazo zinaoana pia, lakini ni vyema ukamtafsiria mtu kwa maarifa ambayo umejaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama huna maarifa basi usijitumbukize katika kazi hiyo, utakosea na utaingia katika makosa, katika dhambi kubwa kabisa. Na hata mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, huyu ni mwanawachuoni mkubwa tena katika wale wanawazuoni min ahli sunnati wal jamaa, anasema katika kitabu chake alichokiita Zadul Maad, anasema ilmu ibarati ru'ya haqqun la batil, elimu ya kutabiri ndoto ni elimu ya haki, ni elimu ya kweli na wala si jambo la batil. Lianna ar-ru'ya mustanadatu ila alwahyi almanami, kwa sababu ndoto ni jambo lililotegemezwa kwenye maono ya usingizini. Allah subhanahu wa ta'ala na kuonyesha. Wa hiya juz'u min ajza'i nubuwa, na ndoto ni sehemu miongoni mwa sehemu za utume. Usije ukasema na wewe unapewa wahai na Allah. Kusemwa kuwa ni sehemu miongoni mwa sehemu za utume kwa sababu mtume kishasema farru'ya bushra min Allah ta'ala, ndoto ni bishara itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma unaonyeshwa jambo zuri ili ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, au inawezekana ukawa unaonyeshwa jambo baya ufanye harakati ya kuliepuka hilo jambo baya. Ndio maana ikasemwa wa hiya juz'u min ajza'i nubuwa, nayo ni sehemu miongoni mwa sehemu za utume.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.